Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Inaripotiwa ya kwamba wanajeshi wa Urusi waliokuwa katika nchi ya Burkina Faso, Afrika ya Magharibi, wameondoka na kuwasili huko nchini Urusi. Kivipi? Basi karibu sana katika undani wa ripoti ya muda huu, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujajiunga nasi. Asante kama tayari na karibu sana familia ya JMTV. Kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari siku ya Alhamisi, yani Agasti 29, imedaiwa ya kwamba kampuni ya kibinafsi ya kijeshi ya Urusi yenye uhusiano na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeondoka huko nchini Burkina Faso kutokana na uvamizi wa Ukraine na kuingia huko Kursk Oblast. Gazeti moja la Ufaransa maarufu kama Le Monde limeripoti hivyo siku ya Alhamisi Agasti 29, ambapo kwa mujibu wa Le Monde, kitengo hicho cha 100 chenye nguvu kinachojulikana kama Brigade kiliwasili katika taifa la Afrika Magharibi la Burkina Faso mnamo mwezi Mei kuunga mkono junta ya nahodha Ibrahim Traore ambaye aliingia madarakani kwa mapinduzi mnamo Septemba ya mwaka 2022. Na pia karibu sana kwenye grupu la JMTV, grupu pekee la WhatsApp ambako pia huko imekuwa nikiweka habari za video moja kwa moja kutoka uwanja wa vita baina ya Urusi, Ukraine, lakini pia Mashariki ya Kati, ambapo maelekezo ni unatuma kiasi cha shilingi 1000 Halopesa kupitia namba 0626619650 na irejea tena, yani 0626619650, ambapo pia kifurushi hicho ama kiasi hicho cha pesa kitakuwezesha kupata video za mapigano mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraine. Kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000 ni kwa muda wa wiki moja, kisha utalipia tena baada ya wiki moja kuisha, au lipia kwa mwezi kiasi cha shilingi 3500. Pia kiasi hicho cha pesa ni kwa ajili ya kuunga mkono utafutaji wa habari video hizo, na ukishatuma mwamala, tuma neno ni unge moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp ama kwa njia message ya kawaida, au nipigie simu moja kwa moja ili pia kupata maelekezo zaidi, nami nitakuunga moja kwa moja bila hiana, baada tu ya kukamilisha ulipaji wa kiasi hicho cha pesa, iwe shilingi 1000 kwa wiki au 3500 kwa mwezi. Karibu sana uhabarike kimataifa na JMTV. Traore aliitembelea Urusi mwezi Julai ya mwaka 2023 kwa mkutano wa Urusi na Afrika uliofanyika mjini St. Petersburg, ambapo alikutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kuhudhuria sherehe za siku ya jeshi la wanamaji la nchi hiyo ya Urusi. Inadaiwa ya kwamba takribani wanajeshi 300 wa Urusi wanakadiriwa walipelekwa huko Burkina Faso kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la kutoka huko nchini Ufaransa. Le Monde pia iliwasiliana na kamanda wa brigedi wa kuitwa Victor Yemolaev kupitia jukwaa la kijamii la Telegram mnamo Agasti 22 baada ya Ukraine kuanza uvamizi wake na kuingia Kursk Oblast Agasti 10 ya mwaka huu. Adui anapofika kwenye eneo letu la Urusi, wanajeshi wote wa Urusi husahau kuhusu matatizo ya ndani na kuungana dhidi ya adui wa pamoja, Yemolaev aliliambia hivyo gazeti hilo kutoka nchini Ufaransa. Kituo cha Telegram cha brigade hiyo mnamo Agasti 27 kilisema ya kwamba kitengo hicho kinarejea katika kituo chake huko Crimea iliyonyakuliwa na Urusi kuhusiana na matukio ya hivi karibuni, ambapo pia inakumbukwa Urusi imepeleka tena wanajeshi takriban 30,000 kwenda huko Kursk baada ya uvamizi wa Ukraine kuanza. Alisema hivyo kamanda wa Ukraine Oleksandr Syrskyi. Yemolaev pia aliliambia gazeti la Le Monde ya kuwa kitengo hicho hakina uhusiano wowote na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Brigade hiyo iliundwa mnamo Machi 2023 na ni sehemu ya makundi ya kijeshi ya Urusi inayoitwa Redut ambayo inadai ya kuwa ni kampuni binafsi ya kijeshi, lakini uchunguzi wa Radio Free Europe ama Radio Liberty mnamo mwaka 2023 ulifichua ya kuwa Redut inadhibitiwa na GRU, shirika la ujasusi la kijeshi kutoka nchini Urusi. Burkina Faso inaripotiwa kulenga juhudi za Urusi za kupanua ushawishi wake barani Afrika, ambapo majirani wawili wa Burkina Faso yani Mali na Niger hivi karibuni walivunja uhusiano wa kidiplomasia na Ukraine baada ya madai ya kuwa Kiev iliwaunga mkono waasi wa eneo hilo wenye asili ya Tuareg. Waasi hao wanaripotiwa kusababisha hasara kubwa dhidi ya wanajeshi wa Mali na askari wa Urusi Wagner Group mwishoni mwa mwezi wa saba. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine mnamo Agasti 5 iliutaja uamuzi huo kuwa wa haraka na kusema kuwa Mali haikutoa ushahidi kuthibitisha kuhusika kwa Ukraine na watu hao. Na pia nikiipa kisogo taarifa hiyo ya wanajeshi kutoka Burkina Faso kuwasili huko nchini Urusi kutokana na uvamizi huko Kursk ambao umeanza rasmi Agasti 6 mwaka 2024. Pia napenda nikufahamisha taarifa nyingine ambayo imetoka kwa kamanda mkuu wa majeshi kutoka huko nchini Ukraini, akielezea pia namna ambavyo vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele katika baadhi ya maeneo huko nchini Ukraini. Kamanda mkuu wa Ukraini Oleksandr Syrskyi alisema jana ya kwamba mapigano kati ya vikosi vya Ukraini na wanajeshi wa Urusi katika eneo la Pokrovsk mkoani Donetsk ni ukatili wa kipekee ambapo eneo hilo Urusi imeendeleza operesheni zake za kutaka kukamata mji huo. Eneo la Pokrovsk limekuwa eneo la mapigano mazito kwa miezi kadhaa na kitovu cha mashambulizi ya Urusi huko Donetsk. Mji huo ni kitovu muhimu cha vifaa vya vikosi vya Ukraini ambavyo vinasaidia operesheni zao katika eneo hilo. Pokrovsk ilikuwa na idadi ya awali ya watu walio karibu 80,000, lakini pia kwa sasa imeshuka chini kutokana na kila siku kuokolewa ama kuondolewa katika eneo hilo, kwani vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele karibia kila siku. Mapigano makali zaidi katika sekta ya Pokrovsk yanafanyika nje kidogo ya mashariki mwa kijiji cha Hiroduka mpakani mwa Kamiani Yar na Krasny Yar na karibu na Maikawavinka kilichopo njiani kuelekea Sardovo ambako vita hivyo pia vinaendelea katika mji wa Novoslobodyanka kwa mujibu wa kamanda mkuu wa Ukraini Oleksandr Syrskyi. Mapigano ni ya kikatili sana, adui anatupa kila kitu kinachoweza kusonga na kusonga mbele katika vita kujaribu kuvunja ulinzi wa wanajeshi wetu, jenerali huyo alisema baada ya kutembelea upande wa mashariki mwa eneo hilo. Na pia kwa mujibu wa kamanda huyo Oleksandr Syrskyi amesema ya kwamba lengo kuu la Ukraine ni kuimarisha safu ya ulinzi katika maeneo magumu zaidi ya mbele na kuwapatia brigades bunduki za kutosha na vifaa vingine zaidi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema awali ya kuwa Pokrovsk imekuwa shabaha kuu ya Urusi baada ya mashambulizi yake ya Kharkiv Oblast kushindikana, ambapo pia wasimamizi wa kijeshi wa Pokrovsk waliwatembelea wakazi mnamo Agasti 18 na kuamuru kuondoka mara moja, kwani jeshi la Urusi limekuwa takribani kilomita 10 ambazo ni sawa na maili 6 kutoka viunga vya mji huo. Moja ya malengo ya operation inayoendeshwa na Kiev huko Kursk ilikuwa ni kuhamisha idadi kubwa ya vikosi vya Urusi kutoka sekta zingine, hasa kutoka huko Pokrovsk na mwelekeo wa Kurakhove. Oleksandr Syrskyi alimaliza kusema hivyo juu ya taarifa ama ripoti yake ya jana Agasti 29 ya mwaka 2024.